Huko uko vizuri au umevurugwa? Amen. Mbona unajiambia mwenyewe, mwambie mwenzio. Haleluya. Mwambie wiki imeendaje huko? Haleluya. Kama imeenda vizuri, mpigie Yesu makofi mengi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tutajifunza somo linalosema uwakili wa siri za Mungu. Amen. Hebu sema wakili wa siri za Mungu. Yes. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili nasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu mawakili wa siri za Mungu. Mtu na atuhesabu, sio mimi nijihesabu, ila mtu, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kibiblia neno wakili linatafsiriwa kama msimamizi, msimamizi au mwangalizi. Ndio maana kuna aya fulani Yesu anawapa mawakili maelekezo. Kama muda utaruhusu tutaweza kuona huko. Amen. Kwa hiyo msimamizi wa nyumba, msimamizi wa nini, msimamizi wa mali. Lakini sasa sisi ni mawakili, yani ni wasimamizi wa mwili wa Kristo. Amen. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Sasa tukianza pointi namba 1 ya utumishi. Mtumishi ni mtu anayemtumikia mtu mwingine, ama ni mtu anayetumikia taasisi nyingine. Kwa hiyo yeye anaitwa mtumishi. Kwa hiyo huyu mtumishi anaishi kwa taratibu na kanuni za mwajiri wake. Kama aliambiwa kazini uripoti saa 2, atafika saa 2 kamili ama saa 2 kasoro, kwa sababu anaheshimu kibarua chake. Sijui kuna mtu ananielewa? Haleluya. Ndio maana katika maofisi mengine lazima pawepo na daftari. Ukifika pale kuna sign umeingia kazini saa ngapi. Ingawa wengine wanadanganya. Ukiwa umeokoka ukidanganya, umechelewa, umeandika umewahi, huendi mbinguni. Sema amen. Waongo na wasioamini sehemu yao ni ziwa liwakalo moto kwa kibiriti. Kwa hiyo ukidanganya tu kwamba saa 1:30 umeenda saa 1:35 ukaandika saa 1:30, huendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa hajaokoka, sijajua, lakini akapiga simu akasema, naomba unisainie hapo, unijazie hapo, wakati amechelewa. Kwa hiyo katika ofisi hizo kuna utaratibu huo wa uliowekwa na waajiri ama uliowekwa na mwajiri wako. Kwa hiyo ndio maana anaitwa mtumishi. Sasa Bible inasema mtu na tuhesabu kuwa sisi ni watumishi wa Kristo. Amen. Kwa hiyo kama ni watumishi wa Kristo, hatuna budi kutii yote ambayo Kristo anayasema, ili tuweze kuwa watumishi wazuri na mawakili wazuri wa siri za ufalme wa mbinguni. Amina. Amina. Katika utumishi hapo hapo kuna kitu kinachoitwa wakili. Kama nilivyozungumza, wakili ni kama msimamizi, mwangalizi, haleluya, ambaye anazaliwa katika utumishi. Sasa anaposema kwamba mawakili, unajua kila ofisi, kila taasisi, natoa mifano, ina vitu vya siri. Ukisikia kamati kuu imekaa inajadili vitu vya siri. Amen. Kamati kuu imekaa, kama kipindi cha uchaguzi, kamati kuu imekaa imependekeza majina fulani ambayo yatapelekwa kwenye halmashauri kuu kwa ajili ya kupitishwa kwa mgombea wa. Ni siri. Kwa wale wanapokaa pale kwenye ile halmashauri kuu, wale wa kamati kuu wanajua kabisa majina yaliyopendekezwa ni fulani. Lakini ili awe mtumishi na wakili mzuri wa siri, hatakiwi kuvujisha siri. Na itakapotokea siri imefichuka, aisee, atatafutwa huyo mtu, hamna rangi ataacha ona. Amina. Hata familia, mke na mume, kuna mambo ya siri wanayajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ya siri wanafanyaje? Wanayajua. Kuna mambo ya siri mke anayajua kwa mmewe, na kuna mambo ya siri mume anayajua kwa mkewe. Lakini kwa sababu amewekwa kuwa wakili wa siri, hakuna mtu anayejua hata mmoja. Akikosa kuwa wakili mwaminifu, wakili mtunza siri, hiyo ndoa haiwezi kuwa salama. Mambo yasiyostahili kusemwa kwenye nje ya ndoa, wewe unayasema kwenye vikao vya viroba, ala vikoba kwenye vikao vya maji, vikao vya shughuli unayasema. Najua bwana, mume wangu bwana, yani ni shida, arudi yani akilala kama amekufa, yani hata umwamshe haamki. Nimejaribu kumpiga na mto, nimejaribu yani nahisi kama vile anabebwa msukule, sijui. Si mambo ya kuzungumza. Nachukua mfano. Amen. Ni vitu ambavyo ni vya siri. Mume wangu mimi bwana, yani anakoroma huyo kama chura. Si vitu vya kuzungumza hata siku moja. Ni vitu vya siri, wakili wa siri. Sasa kwa kukosa kuwa na siri, mambo mengi yanaharibika. Mungu aturehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuna mtu mmoja ananielewa asubuhi ya leo? Siri. Kuna pointi nyingine anasema hapo tunapohitajiwa katika uwakili, ndivyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Utumishi, uwakili, alafu uaminifu. Wakili wowote ama mtumishi yoyote anahitajika kuwa mwaminifu. Sasa uaminifu katika mambo yake, si ajui kwamba wewe ni mwaminifu katika eneo lipi, lakini katika eneo la utumishi wa Kristo ambao umeitiwa kama mtu aliyeokoka, jifunze kuwa mwaminifu. Maana Biblia inasema mtu na atuhesabu. Anatuhesabu sisi kwamba ni Wakristo waliookoka, wasiofanya dhambi, wenye maisha matakatifu. Yesu alikaa kwenye mti mmoja akamwona Nathanaeli anakuja, akasema, jamani, mmemwona Nathanaeli huyo anakuja, Mwisraeli asiye na hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, bwana, ulijuaje? Anambia, ndugu yangu, unashangaa kwa sababu nimekuambia nimekuona chini ya mti. Utaona mengi zaidi ya haya. Endelea kuwa mwaminifu tu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Mimi nakuandaa, Yesu anarudi. Asije akakuacha. Usije ukasema sikukwambia. Yesu anakuja. Za wale wako nikukute huko huko kule. Utaachwa na ujanja ujanja wako, maigizo yako, utaachwa na maigizo yako hivyo hivyo. Maana wengine wanatuigizia, hawajui kwamba sisi tulishapita kwenye usanii. Yaani hapa mimi ni bonge la msanii. Sanaa zote nimecheza mimi. Kwa hiyo ukisainisha tu mimi nakusaina kwa sababu msanii huyu. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Acha mimi, Yesu mwenyewe ni bonge la msanii. Hala kuangalia unavyo danadana kwenye transformer inatoa moshi. Transformer umeme linatoa moshi saa yote italipuka, alafu umefunga bembea pale chini unabembea. Nisukume. Nani aje akusukume? Thubutu, bembea mwenyewe. Amen. Sasa kwa kukosa kuwa na uaminifu, watu wengi wamepoteza uwakili, wamepoteza utumishi wa Mungu. Nimesema kwamba uaminifu sijui ni katika eneo gani, ila wewe mwenyewe unajua kwamba je, umwaminifu katika eneo gani na eneo gani wewe si mwaminifu? Amen. Maana Mkristo aliyeokoka anapookoka ana maisha. Yaani sawa sana mwanafunzi anaanza chekechea, anaenda darasa la kwanza, la pili, kwa hiyo anapanda level. Alikuwa hajui kuhesabu mpaka 10, sasa hivi anaweza. Alikuwa hawezi kuhesabu mpaka 50, sasa hivi anaweza. Alikuwa hawezi kuhesabu mpaka 100. Kwa hiyo katika eneo la uaminifu, unapookoka kuna vitu automatically vinaondoka kwako. Unaacha tabia fulani. Alikuwa mwongo, sasa hivi sio mwongo. Alikuwa mjeuri, sasa hivi sio mjeuri. Alikuwa sasa hivi sio. Kwa hiyo anaendelea kupuniwa, kutengenezwa ili aufananie mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe rafiki yangu uko pale pale, eneo la uaminifu kwenye uongo huachi, eneo la uaminifu kwenye hasira hujatoka, eneo la uaminifu kwenye kusamehe, yani huna kusamehe wewe, eneo la uaminifu kwenye hiki huna. Tukisema umeimprove, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema umefanikiwa, ni eneo gani ama ni maeneo gani ambayo unaweza ukasimama kwa ujasiri ukasema mimi katika eneo hilo, yani mimi hapo hata sipo. Yaani kuna mahubiri mengine yakihubiriwa na mchungaji ama na mtu yoyote, hapo unakunja nne, unasema Mungu, naomba unisaidie niendelee kuwa hivi hivi, nisiwe miongoni mwa hao. Kwa hiyo yale mafundisho yanaendelea kukujenga na kukupongeza.
Yaani yanakupongeza alafu yanaendelea kukujenga na kukuwekea ulinzi na kukupa tahadhari. Yaani kuna mafundisho mengine yanafundishwa hutaki hata kumwangalia mwenzako pembeni, maana unajua hapo ni mimi. Mungu aturehemu. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Kuna mtu mmoja ananielewa jamani? Kuna mafundisho mengine yanafundishwaga, yaani hata umwangalie mchungaji, maana unaona haya wanasema limekushuka. Lakini kuna mafundisho mengine wanasema good. Asante Yesu, nimefanikiwa hapo. Unajitia nguvu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amen. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaua utumishi wa mtu. Na vitu pekee ambavyo vinauaga utumishi wa mtu ni uaminifu na kutunza siri. Yaani huna siri. Friji lako haligandishi. Wanaangalia mchezo fulani, jamani, haya tuliozungumza hapa ni siri. Ah, bwana, siri tena. Siri jamani, siri. Ah, mimi bwana friji langu haligandishi. Yaani hapa ulipoongea natamani umalize ili niende nikaseme. Kuna watu wako katika hulka hiyo. Wabareveti veta vushwa vushwa. Na hawa watu katika taasisi moja wanazuia maendeleo. Sasa katika taasisi yetu ya kanisa hawa watu wanaua wengi kiroho. Hawa watu wanafujisha. Sasa na mtihani, wasema mtihani umefuja. Kwa hiyo unatakiwa urudiwe. Unaipa gharama serikali kuandaa taratibu zingine za kuchapisha tena mitihani kwa sababu umefuja, umeonekana. Mungu aturehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Uwakili wa siri. Kuna wengi hapa wamepoteza karama ya kinabii kwa sababu ya kutokutunza siri. Mtu awe na karama ya kuona, maana sio kila unachokiona lazima ukiseme, ama sio kila unachokiona lazima pia ukinyamazie. Sasa watu hawajui kwamba wapi pa kusema, wapi pa kunyamaza. Wanaweza wakanyamaza wanapotakiwa kusema na wakasema wanapotakiwa kunyamaza, kwa sababu ya kukosa utulivu. Na utulivu haukuji kwa njia nyingine aina yoyote. Utulivu unakuja kwa njia ya magoti, maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Fulani tumepatana hivi na hivi, patana na mtumishi fulani hivi na hivi. Yule kwanza Mungu alinionyesha yule mtu yuko hivi na hivi na hivi. Mungu hawi radhi na wewe, maana pengine ulikuwa ni ujumbe wa kumwambia yeye. Sasa umbea wako umeenda umemwambia kwa sababu tu kuna kitu kimekuunganisha naye hapo. Sasa wengi wamepoteza hiyo karama, na hata wakiona sasa Mungu naye alivyokuwa mbabe au kwa si mbabe au Mungu alivyokuwa wa rehema sasa, ama wakaupendeleo fulani, sasa hivi hakuonyeshi moja kwa moja, anakuonyesha mafumbo. Sasa ukiyaona yale mafumbo huyaelewi nayo. Sasa hapo inabidi uumize kichwa kwamba hichi nilichokiona ni nini, hawa nzige maana yake ni nini?
Maana angekuonyesha mtu ungeshaenda kumsema, lakini sasa amebidi akuonyeshe manzige. Au saa nyingine akuonyeshe wewe mwenyewe kwamba umepita umeenda Rombo, au wewe mwenyewe umezini. Kwa hiyo utaenda kuomba kwa kulia, maana unajua unaenda kuanguka, kumbe ni fulani. Maana angekwambia fulani, anakujua. Mungu anakujua mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku nifundishe msicheke, lakini natokea tu automatically. Kuja nune. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapoteza karama yake ya kinabii, anapoteza utumishi wake kwa kukosa kuwa na uaminifu. Utakuta watu wanazungumza, usiongee hilo jambo, wanakonyezana. Kuna friji liko hapo pembeni haligandishi, linapotezewa. Ukiondoka tu wewe na wewe, una maana humjui huyu, hagandishagi vitu. Kwa hiyo unapigwa kisukusuku cha kiaina, hauelewi, tata pembeni. Amen. Amina. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Uwakili wa siri za nani? Za Mungu. Tuje kama taasisi ambayo ni kanisa la Mungu ambalo tunajenga mwili wa Kristo. Je, wewe ni wakili wa siri za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, wewe ni wakili wa siri za Mungu? Maana katika kanisa kuna mambo ambayo yanahitajika kusemwa na ambayo hayahitajiki kusemwa. Na kwa mantiki hiyo unaweza ukalipotezea kanisa sifa kwa sababu umesema mambo ambayo hayakustahili kusemwa. Kanisa la Mungu linapaswa liseme hivi mbele za watu, kushuhudia matendo makuu ya Mungu, yale ambayo Mungu ameyafanya. Sasa yale ambayo yanastahili kusemwa hayasemwi, yale yasiyostahili kusemwa ndiyo yanayosemwa. Yaani unaweza ukahubiri ujumbe mzuri ambao ukasema huu utakuwa discussion kwa watu. Yaani watatoka watakuwa wanajadili njiani kwamba aisee leo Bwana acha tu. Leo ujumbe wa leo kwa kweli, yaani mafundisho kama haya amefundisha vizuri sana. Wanajadili. Haya, wale watu wakawa wanajadili njiani. Wakati wanajadili njiani wakawa wanaongozana na Yesu. Yesu akauliza, haya nyinyi watu mnaongea kitu gani? Anasema, ina maana wewe ni mgeni katika Yerusalemu? Ina maana wewe ni mgeni hapa Makanya, huijui Kalvari wewe? Amen. Hujui? Si huyu Yesu Mnazareti Bwana? Alikuja vizuri wakaanani hii, lakini baadaye wakamfanyia fitina, wakamsulubisha. Lakini tunashangaa eti watu wameenda kuangalia kaburi lake leo hawamuoni. Kumbe wanayezungumza naye ndiye. Amina. Haujui kanisa? Haujasikia matendo ya makuu ya Mungu? Lakini mtu ataondoka na mjadala wa mtu fulani kutengwa, ndio mjadala unaoendelea barabara nzima, na huko kwenye vikoba na huko kwenye Huo sio uwakili. Huo ni kuubomoa mwili wa Kristo. Hayo sio mambo ya kujadili. Yaani mtu anachuja mbwa anameza ngamia.
Zamani wakati naanza kutumika, nikalijenga kanisa la estate kwa mfumo fulani, likaingia kwenye mfumo, wakawa wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Ikaenda kanisa likaongezeka, yani wanakaa wanajadili, wanakuja watu wanajadili, lakini pakaingia kadudu mtu sasa, yale yakapigwa pembeni, yakaingia mengine, kanisa likaanza kugawanyika, wengine wakahama wakaenda makanisa mengine, kwa sababu waliruhusu kuingiza kisichostahili kuingizwa katika mjadala. Unakosa kuwa wakili wa siri za Mungu na Mungu anashindwa kukutumia kwa viwango, kwa sababu friji lako haligandishi. Kama jambo hujajielewa kanisani, mfate mchungaji, mwambie mchungaji au mzee wa kanisa, hii mbona pale sijaelewa. Jambo ambalo lina ukakasi. Yaani ni sawasawa na haumuelewi mme wako au haumuelewi mke wako, alafu ukashindwa kumface na kumweleza kuto kumuelewa kwake, wewe ukaendelea kuugua ndani ya moyo wako na ukaenda ukawaambia mashosti zake. Wale mashosti zake, miongoni mwa wale unaowaambia ni marafiki wa mme wako ama wa mke wako. Taarifa zinazunguka zinaenda zinamkuta mke wako ama mme wako, hapakaliki hapo ndani. Maana si kitu kikishaitwa siri, hakuna anayetakiwa kukijua. Mungu atusaidie sana. Kanisa hili la ajabu, kuna watu mafriji yao nahisi ni mabovu na hawataki aende kwa fundi. Utakuta kitu hajui mtu yoyote, labda wanajua watu tu baadhi, au kimenaniwa tu kime I say. Sasa unakuja kujiuliza, huyu mtu yamkini hayuko hapa Makanya, lakini hizi taarifa amezipataje? Na anazieleza kwa ufasaha mzuri, kama alikuwepo ibada siku hiyo au kama alikuwepo Sasa my friend, hakuna jambo lolote Mungu ametenda katika madhabahu ambalo wapaswa kumwambia huyo rafiki yako, ili uje umwambie mambo ambayo ya kuvua mwili wa maana hayakuhusu wewe, haupo, hayakuhusu. Leo kanisani vipi? Leo kanisani mambo yanaenda, tumefundisha somo fulani. Ehe, haya nini? Hausemi cha somo. Cha somo, maana somo halipo kichwani kwako, tusidanganyane, halipo. Unachuja mbu na meza ngamia. Amen. Rafiki yangu, unapoteza sifa za kuwa mtumishi wa mwili wa Kristo, na utashangaa Mungu anakupiga kisukusuku, nga unakaa pembeni. Haleluya. Haleluya, haleluya. I say, yani Tembea na Big G na Pipikali. Ukiona unataka kusema, toa banzoka yako, tafuna, kemea, lakini bora uwe wakili mwaminifu, mtumishi wa Mungu mwaminifu, kwa kueleza sifa za kanisa lako kuliko kueleza mabaya au mambo ambayo hayastahili kusema. Ah, leo bwana, yaani ndicho kinachoenda mimi, kinachoenda kusema bwana leo hata sikubarikiwa. Oh, hujabarikiwa, lakini kuna aliyebarikiwa. Mwenyezi Mungu aturehemu sana. Hapo mtu anapotuhesabu kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu, hapo tena inayohitajiwa katika uwakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Ukristo wako, wokovu wako ni barua ambayo inasomwa kwa maneno yako, kwa mwenendo wako na kwa tabia yako. Hata kutembea kwake tunajua kabisa kwamba ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu awasaidie sana. Mungu atusaidie sana. Usipokuwa na hicho kitu, my friend, utapoteza sifa za kuitwa mtumishi na wakili wa Mungu. Kuna mtu unamwangalia hivi anafunuliwa jambo, unasema ha, Mungu, mbona huyu umemfunulia jambo kubwa namna hii? Mungu anakuambia huyu ni wakili wa siri za ufalme wa Mungu. Sasa unakuja kufikiria ili jambo angefunuliwa fulani, ai. Wanasema Yesu na Maria. Ndio maana Bible inasema akawanyima wenye hekima, akawafunulia watoto wadogo, na maana ndivyo ilivyompendeza. Unajua, katika utumishi wangu mimi, wale wanaofanikiwa kusafiri na mimi ama ninapoenda, huwa naona mambo mengi Mungu anayafanya. Nafikiria nasema kwamba laiti kama angekuwa ni mtumishi fulani nayemjua Mungu ametenda kama haya, aya, tusingekunywa maji, tusingekohoa, tusingefanya chochote. Na kanuni moja ya Yesu anasema, anatenda alafu anakuambia usimwambie mtu yoyote. Lakini leo Mungu akifanya tu kidogo unajitangaza. Amen. Mimi si mtu wa kujitangaza, ila wewe unatakiwa unitangaze mimi kwa Kristo, kwa yale ambayo Mungu anayatenda. Maana Yesu alipowaambia msiseme, wale we Mgerasi umeponywa eh? Usije ukasema nenda. Ah, we mwanamke Msamaria we ni Yesu aliyekuwa kipofu akaponywa, usimwambie mtu yote. Hata alipo ulisema mimi sijui aliyeniponya. Wakiwa hekaluni wanasifu nini, Yesu akamwambia angalia, ah, ni Yesu aliyeniponya. Watu wakaanza kumfuata nani? Yesu. Mimi nikafanya, ikitokea ninatoa ushuhuda, ndio uninoti katika miaka yote ambayo nimetumika, ninapotoa ushuhuda jua una lengo fulani. Ndio maana kuna watu wanaweza wakaja hapa wakashuhudia, ukabaki mdomo wazi. Ha, ni kweli ametendewa na mchungaji, hujui? Mbona mchungaji hakusema niseme nini, nitakusaidia nini?
Mimi naangalia yaliyopita, naangalia yaliyopita na yasahau, naangalia ya mbele. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa kabla sijafika kiwango cha kufufua maiti, utaniambia niangalie kuponya? Siangalia, mimi nataka niende kule. Maiti amka. Sasa weka ushuhuda kamoja utakasimamia hako kila siku kwenye mahubiri unakasimamia hako hako. Ka ushuhuda kenyewe. Bwana Yesu asaidie sana. Sio kwamba Mungu amekutendea wewe, Mungu amemtendea yule kupitia wewe. Achana na hicho kitu. Na kuchanganya? Ngoja nikuchanganye. Elewana tu. Uwe na siri. Usipokuwa na siri, hutatumiwa na Mungu ngo. Kujisifu sifu tu hovyo. Kujisifu kwetu ni Kristo. Mtu na tuhesabu. Haleluya. Sifa zinakuja. Inapotokea unasema ni kwa ajili na unajithibitisha katika hiko kwamba hii ni Kristo. Haleluya. Maisha yangu yako hivi kwa sababu ya Kristo. Hata wewe unaweza kuwa hivi kwa sababu ya Kristo. Unampa Mungu tukufu hapo. Pigie Bwana Yesu makofi. Maana kile kinajenga mtu mwingine. Nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sasa huwezi kuzungumza kitu ambacho wewe mwenyewe tuache uongo wakati wewe mwenyewe ni mwongo. Tuache umbea, wewe mwenyewe ni mbea. Tutoeni, wewe mwenyewe utoi. Yaani wewe unayesema tutoe utoi. Alafu unasema tutoeni. Unachanganya hapa. Toa wewe kwanza tu. Sasa sadaka tutoe jamani, sadaka zile wewe mwenyewe unatoa 100, 100 yenyewe scrap, alafu unasema tutoe sadaka. Wewe. Haleluya. Hebu ungekea mwenzako mwambie mpaka karne hii kuna mtu anatoa sadaka 500. Wiki nzima Jumatatu mpaka Jumamosi unakuja kwa Bwana na jero. Wakili huyo wa siri za Mwenyezi Mungu atusamehe. Kwenye nia pana njia. Sema amina. Mimi kama nitaona nina 500 ninaiweka pembeni, nachukua kitu kingine cha thamani, kwa sababu ninaenda kumtolea ni Mungu wa thamani. Pigie Bwana Yesu makofi sana. Hilo ndilo neno la Bwana. Karibuni waimbaji. Mbele nina.